Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Hujambo mtazamaji, hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikukaribishe sana, leo tutakuwa sote kuanzia mwanzo mpaka ifikapo tamati. Jina langu ni Latifa Saidi. Karibu. Naam, moja kwa moja tukianza Dunia Duara kwa taarifa hii. Mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party TLP Dr. Augustino Mrema amemwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, huku barua hiyo ikijaa malalamiko ya hujuma anazodai kufanyiwa zenye lengo la kumuondoa katika ulingo wa siasa. Aklem Kumbata anakuja na undani wa taarifa hii.
Barua ni moja njia ya kufikisha ujumbe, na ndiyo maana hata tunga mashairi wanalitambua hilo.
Ninashukuru kwa kunikumbuka, ingawa barua ulionitumia inanitia uchungu.
Wimbo huu uliwahi kuimbwa kuhusu barua umemfanya mwenyekiti wa chama cha TLP Dr. Augustino Lyatonga Mrema kutuma barua kufikisha ujumbe wake kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, huku barua hiyo ikielezea changamoto na hujuma anazofanyiwa katika medani za siasa.
Ulingo wa siasa. Nikaona niseme mapema, nipige kelele nisinyamaze, na nimeamua kumwandikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii barua. Nataka kwa sababu ni mtetezi wa wanyonge, anaangalia maslahi ya watu wanaoonewa, na mimi sasa nimekuwa mhanga, nifikishe kilio changu kwake huyu rais wangu, na mambo nataka kufikisha kwake nitayasema, ni mambo ninayofanyiwa na Chama cha Mapinduzi kwa kupitia serikali yake, serikali zake. Nitafafanua wamekuwa wananionea kiasi kwa tangu lini na wananionea kwa kufanya nini. Nimevumilia sasa basi, nikaona niombe msaada wa rais anisaidie. Mimi matatizo yangu makubwa, pengine Watanzania hamuyajui, yameanza kwenye awamu ya tatu iliyokuwa inaongozwa na Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Nimejaribu kufanya uchambuzi, nikaona lengo lao walitaka kunifunga mimi Augustino Lyatonga Mrema kwa kunibambikizia kesi, kubambikizia mtu, kumzulia mtu kesi za uongo, za uzushi. Watanzania hawataamini. Lakini ninasema hivyo kwa sababu nina kesi za mahakama. Taonyesheni nakala ya kesi ya mahakama ya Kisutu na nakala ya kesi ya mahakama ya rufani Tanzania.
Licha ya barua yake kusheheni malalamiko kwa hujuma anazofanyiwa, lakini hapa anabainisha wazi ukaribu wake na Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Mimi nimekuwa na urafiki mzuri na Rais Magufuli, mzuri sana. Naweza kusema ni rafiki wa dhati, wa damu.
Huyu rais alikuwa karibu na mimi wakati wa kampeni ya uchaguzi wa 1995 2015, na alipokuwa waziri wa ujenzi tulikuwa tunashirikiana sana. Nilikuwa mbunge wa jimbo la Vunjo, yeye akiwa waziri wa ujenzi. Tuliweza kujenga barabara ya Marangu Mtoni kwenda Kilema sokoni. Tuliweza kujenga barabara ya Kawawa kwenda Nduoni ya lami, na yeye alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa marafiki. Kwa hiyo wakati anakuja kufanya kampeni kule Vunjo, hakuficha mapenzi yake kwangu. Aliwaambia watu wa Vunjo, kama mnataka mbunge atakayewafahamu, chagueni Augustino Lyatonga Mrema. Wala hakujali yeye alikuwa na mbunge wake wa CCM. Alimuignore. Akaambia watu wanichague mimi. Na hata kama hawatanichagua, yeye atanipa kazi.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA wameeleza nafasi ya mwanamke katika jamii huku wakipanga kuhamasisha wanawake kujitokeza kuwania nafasi za uongozi katika uchaguzi wa mwaka 2020. Aisha Salum anakuja na undani wa taarifa hii.
Katika mkutano uliohusisha waandishi wa habari pamoja na wanawake kutoka Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA leo katika ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jijini Dar es Salaam, katika kuhamasisha na kupigania maendeleo ya wanawake Tanzania na kuhakikisha mwanamke anaendelea kiuchumi na kuingia katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi. Mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema Taifa, Halima James Mdee, amesema kuwa Baraza la Wanawake Chadema lipo kwa ajili ya kuhakikisha wanapigania maendeleo ya mwanamke kiuchumi na kupata nafasi ya kugombea uongozi katika ngazi mbalimbali nchini. Lakini pia ameeleza umuhimu wa bima ya afya ili kujenga nchi yenye maendeleo ni kuhakikisha watu wanakuwa na afya bora.
Ni timu mpya ambayo itakuwa na dhamana ya kulisogeza Baraza la Wanawake la Chadema kuanzia mwaka 2019 Disemba mpaka mwaka 2024 Disemba. Ni matumaini yangu na ni matumaini ya Watanzania kwamba baraza hili litaenda kuwa chachu ya mabadiliko. Baraza hili litaenda kuwa kiongozi wa mabaraza mengine katika kuhakikisha kwamba haki ya mwanamke, haki ya mtoto, haki ya taifa inalindwa na kusimamiwa. Bima ya afya ni miongoni mwa maeneo ambayo ni kipaumbele kwetu ili tutengeneze taifa la watu ambao ni healthy. Ukiwa na watu wenye afya, mipango yote ya kiuchumi ya uzalishaji ita take off automatically. Ukiwa na taifa la watu wagonjwa, nani atakaye kuzalishia?
Lakini pia naye Sharifa Suleiman, makamu mwenyekiti Baraza la Wanawake Chadema Zanzibar, amesema kuwa wanawake wanatakiwa kuwania nafasi ya uongozi ambapo kwa Tanzania bara ni 50 kwa 50, huku kwa upande wa Zanzibar ni 40 kwa 60. Hivyo wao kama BAWACHA watahakikisha wanajitahidi kuhamasisha wanawake kuingia katika siasa na kuwania nafasi mbalimbali za uongozi.
Kwa upande wa Tanzania bara wamesaini mikataba kimataifa 50% kwa 50. Hiyo kwa upande wa Tanzania bara. Lakini pia kwa upande wa Zanzibar ni 40%. Sawa? Sasa katika asilimia hizo 50 ambazo zinazohitajika bado hatujazifikia, lakini kupitia Baraza la Wanawake Tanzania mwaka huu wa 2020 tutahakikisha Tunazifikia, kwa sababu uwezo huo tunao wanawake kwa upande wa bara na kwa upande wa visiwani Zanzibar. Tuko tayari kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ili kusudi kuweza kufikia 50% na kufikia 40% kwa upande wa Zanzibar.
Uchumi wa Tanzania unajengwa na Watanzania wenyewe, hivyo wanawake wanapaswa kuonesha uwezo wao kwa kuwania nafasi za uongozi katika kutetea wanawake wengine. Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Aisha Salum inanipa nafasi ya kwenda kupata mapumziko mafupi, na tukirejea tutakuwa tukiendelea na Dunia Duara na itakuwa ni wasaa wa habari za kimataifa.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tumerejea tena. Hii ni Dunia Duara na moja kwa moja nikupeleke katika habari za kimataifa. Iran imefanya mashambulio ya makombora dhidi ya ngome za kijeshi za Marekani nchini Iraq kama hatua ya kulipiza kisasi cha mauaji ya General Qasem Soleiman. Makombora kadhaa yaliyorushwa kutoka Iran yalilenga eneo la Erbil na Al-Assad magharibi mwa mji wa Baghdad. Tatu Yahya ana undani wa taarifa hii.
Katika habari za kimataifa, ndege ya abiria ya Boeing 737 ya Ukraine imeanguka muda mfupi baada ya kuondoka kutoka Teheran na kuwaua abiria wote na wafanyakazi kwenye ndege hiyo. Vyombo vya habari vya Iran viliripoti ajali hiyo ilitokana na masuala ya kiufundi. Hakuna aliyenusurika baada ya ndege hiyo kuanguka alfajiri ya leo ya Jumatano. Haikuwekwa wazi mara moja ikiwa tukio karibu na uwanja wa ndege wa msingi wa jiji hilo lilihusiana na mgongano wa Iran na Marekani. Ajali hiyo ilikuja masaa kadhaa baada ya Iran kuzindua shambulio la kombora lililokuwa likilenga kambi mbili katika makazi ya vikosi vya Marekani kulipiza kisasi kwa mauaji ya kamanda wa juu Qasem Soleiman. Abiria wengi walikuwa raia wa Iran, Canada na nchi kadhaa za Ulaya pamoja na Ujerumani na Uingereza. Washiriki wote na wafanyakazi walikuwa ni wa Ukraine. Na yaliyojiri huko mjini London. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson leo anakutana na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen mjini London kwa mara ya kwanza tangu achaguliwe kuwa kiongozi wa juu wa umoja huo. Johnson anatarajiwa kumweleza von der Leyen kwamba Uingereza haitorefusha kipindi chake cha mpito kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya baada ya Disemba mwaka 2020 na wala haitafuti uhusiano mpya kulingana na makubaliano ya masharti yaliyopo sasa. Awali von der Leyen alionyesha wasiwasi wake kuhusu uwezekano wa kuhitimisha makubaliano magumu ya kibiashara ndani ya kipindi kifupi kutokana na mikataba sawa na hiyo kuchukua miaka mingi kufikiwa na kutekelezwa. Waziri aliyehusika na masuala ya Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya Brexit Stephen Barclay na kiongozi wa Umoja wa Ulaya aliyeratibu mazungumzo ya Brexit Michael Barnier pia watahudhuria mkutano huo. Na katika vuguvugu linaloendelea katika mataifa mawili wamezidi kuonesheana mabavu na Iran imerusha makombora katika kambi mbili zilizo nchini Iraq. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imethibitisha kuwa Iran imezishambulia kwa makombora kambi zake mbili zilizo Iraq ambazo zinawahifadhi wanajeshi wa Marekani na majeshi ya muungano yaliyoko nchini humo. Msemaji wa wizara hiyo Jonathan Hoffman amesema ni wazi kwamba makombora hayo yamerushwa kutoka Iran. Hoffman amesema kambi za kijeshi zilizoshambuliwa ziko Ain Sad na Erbil. Televisheni za taifa ya Iran imesema shambulizi hilo katika kulipa kisasi mauaji ya jenerali wa ngazi ya juu wa nchi hiyo Qasem Soleiman aliyeuawa na Marekani. Hoffman amesema kambi hizo zimekuwa katika tahadhari ya juu kutokana na uwepo wa dalili kwamba utawala wa Iran unapanga kushambulia wanajeshi wa Marekani na maslahi ya nchi hiyo katika eneo la Mashariki ya Kati. Amesema Marekani itahakikisha inachukua hatua zote muhimu kuwalinda na kuwatetea raia na wafanyakazi wake pamoja na washirika wao katika ukanda huo. Tatu Yahya, Mlimani TV, Dar es Salaam.
Na taarifa hizo za kimataifa ndizo zinanipa nafasi ya kutia nukta katika Dunia Duara siku ya leo. Uliokuwa naye ni mimi Latifa Saidi kuanzia mwanzo mpaka imefika tamati. Kwa heri kwa sasa.